الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tunaendelea na tafsiri ya Suratun Nisa, na aya ya mwisho katika darsa yetu ya wiki ilikuwa ni aya ya 60. Aya hii ya mwisho, ahibati fillah, katika darsa Allah tabaraka wa taala anaeleza katika hii aya mambo yenye kutamausha. Kuna wale ambao kwamba wanadai kuwa wao wameamini yaloteremshwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na pia yaliyoteremshwa kabla yake, lakini wanapenda kupeleka mashtaka yao na kesi yao katika mahakama ya kitaghuti. Tukaeleza sababu nuzuli ya hii aya ya kuwa kuna Myahudi na munafiq ambao wao wanadhihirisha Uislamu na wanaficha ukafiri, wameteta, kisha wakataka kutafuta wale yule ambaye atakayehukumu baina yao, atakayesikiza kesi yao. Myahudi akapendelea kesi hii isikilizwe na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na amemweleza huyo mwenzake aliyokosana naye kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye hachukui rushwa, hachukui hongo. Lakini huyu mwingine ambaye ni Muislamu, yani ni munafiq wal iyadhu billah, yeye amependelea hakim wao awe ni Ka'b bin al-Ashraf al-Yahudi. Wa baadhi al-mufassirina wanasema yeye amependelea kuhani, mtu ambaye ni mganga mchawi, min kuhani al-Arab, awe ndiyo hakimu yao atakayehukumu kati yao. Kauli ya yule Yahudi amesema, baini wa bainaka Muhammad, mimi naona kati yangu mimi na wewe atakaye tuhukumu na kusikiza hii kesi hii ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na huyu mwingine akasema, baini wa bainaka Ka'b bin al-Ashraf. Sasa Allah asema, alam tara ila alladhina yaz'umun, huwaoni wale ambao kwamba wanadai annahum amanu bima unzila ilayka, wa wao wameamini yaliyoteremshwa kwako wewe Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wama unzila min qablika, na yaliyoteremshwa kabla yako, yuriduna an yatahakamu ila at-taghut, na wao wanataka kwenda kuhukumiana, kupelekwa kesi kwa mahakama ya kitaghuti, sheria ya kitaghuti. Wataghutu kullu ma ubida min ghairi llahi wa radiya bil ibada, taghuti ni kila aliyeridhia ibada isiyokuwa ya Allah tabaraka wa taala au kilichokusudiwa kuabudiwa. Kiongozi wao ni Iblis la'natullahi alayhi. Ni hizi mahakama ambayo kuna sheria ya kibinadamu.
Sio sheria ya Allah tabaraka wa taala. Ni mahali kadhaa ameuliza Mwenyezi Mungu, afa hukma aljahiliyati yabghun waman ahsanu min Allahi hukman liqaumin yuqinun. Je, hawa watu wanataka hukumu ya kijahilia, hukumu iliyojengwa mabniyun ala aljahli, imejengwa kwa ujahili na ujinga, ni fikra na mawazo ya kibinadamu. Hiyo ndio wanataka. Ni nani ambaye ni hakimu bora kuliko Allah tabaraka wa taala? Lakini hili sio kwamba ni watu wote wataielewa hivyo na watafahamu hivyo. Liqaumin yuqinuna, ni watu ambao wana yaqin, wana imani kikweli kweli na Allah tabaraka wa taala. Allahumma ja'alna minhum. Mwenyezi Mungu asema waqad umiru an yakfuru bihi, na wameamrishwa kumkataa, kukataa taghuti, kukufuru taghuti. Wayuridu ash-shaytanu an yudhillahum dalalan ba'ida, shaitani anataka kuwapoteza, kuwapeleka katika upotevu ulio mbali. Ni sawa na wale ambao wakipatikana na jambo lolote hawatosheki kurudisha mambo yao kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah asema fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul, mukiikhtilafiana katika jambo lolote, liwe ni jambo kubwa ama ni dogo, nyinyi rudishieni Mwenyezi Mungu mwenyewe. Allah ndiye atakaye hukumu na mtume wake. Kisha maombi haya kutoka kwa Mwenyezi Mungu ya kurudishwa kwake yeye, Mwenyezi Mungu amefungamanisha na sharti ya kusema in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, ikiwa nyinyi kweli mnamwamini Mwenyezi Mungu na mnaamini siku ya mwisho, mambo yenu, tofauti zenu irudisheni kwake yeye Allah tabaraka wa taala. Lakini wengi hawaamini, hawana imani na Mwenyezi Mungu. Aidha aende kwa kuhani au aende kwa mpigaji ramli au aende apeleke mambo yake kwa mganga na mchawi, wa illa apeleke kesi yake kwa hizi mahakama ya kitaghuti ambao ni sheria ya kishaitani, waliyadhu billah. Sasa jambo la kustajabisha ni imani ya aina gani, Uislamu wa aina gani hiyo? Na huku anayokosolewa, wanaokosolewa yad'una yaz'umuna bil imani wal islami wa hum al munafiqun. Wakati Mungu asema innal munafiqina fi darki al asfali minan nar, kwa wanafiq watakuwa katika moto ya chini kabisa, ni kutokamana na ile behavior yao, ile tabia yao, tasarrufati yao, ndio wamestahiki kupatiwa iqab ambao haina mfano. Sababu acha sheria ya Mungu kisha anakwenda kwa sheria ya kitaghuti na ya kishaitani, waliyadhu billah. Hayajaishia hapo, Mwenyezi Mungu aendelea kuelezea wanafiki walivyo. Wa idha qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah, hawa watu wakiambiwa njooni kwa yale aliyoyateremsha Mwenyezi Mungu, wa ila rasuli, na mje kwa mtume, raaita almunafiqina, utawaona wale wanafiq, yasudduna anka sududa, wanajiweka mbali na wewe kabisa.
Hata wanajaribu kukuwekea wewe vikwazo na masharti, wanafunga njia kwa wengine, si wao peke yao, wanawafungia wengine ili wasiende kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Ni neema kiasi gani ya mtu kuambia wewe taal ila Allah, taalau ila Allah, jamani tuje kwa Mwenyezi Mungu, twende msikitini tumuombe Allah tabaraka wa taala, na kisha tutosheke na yale aliyoyateremsha Mwenyezi Mungu, kitabu Allahi wa sunnata rasulihi, ndiyo itutoshe sisi. Wengi hawataki kujua, muhimu ashatofautiana na mwenzake, tayari ana ugomvi, ana kesi, yeye ataka hata kama ni dhalim, yeye ndiye mwenye aliyodhulumu, ataka yeye ashinde katika ile kesi. Allah asema, enyi waumini, enyi Waislamu, kunu shuhadaa lillah, siku zote nyinyi kuweni shahidi wa Mungu, simameni na Allah, simameni na haki na ukweli, walau ala anfusikum awil walidain, hata kama hiyo jambo itakuhusu nyinyi wenyewe, nafsi zenu, kesi inawahusu nyinyi wenyewe au inawahusu wazazi wenu, toeni ushahidi wa kikweli, sema mimi mwenyewe ndiyo dhalim, ndio nimechukua haki ya mwenzangu. Lakini wanafiki hawako hivyo. Wanafiki hutumia ujanja, uongo na kutumia vitimbi, njia tofauti kabisa ya kuweza kuwa kushinda wao katika ile kesi ama jambo lao liweze kupita. Na wallahi ukichunguza, ukiangalia, utaona tabia ya wengi iko hivyo. Sasa suala ni kuwa kwamba hawa watu wote ni wanafiki, watu ni wanafiki ama ni wao Waislamu, ni waumini? Leo ni wachache sana ambao wanaosimama na haki na ukweli, wayuriduna hukma Allah, na wao wataka hukumu ya Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu atuelezea juu ya hawa, wahum maana, wao wako na sisi, tunaishi na wao, bal Uislamu inakuwa ni vigumu kuendelea kwa ajili ya wanafiki. Uislamu haiendelei ama inakuwa ni vigumu kupata kutangaza Uislamu kwa min ajili ya wanafiki, kwa sababu Allah asema yasudduna anka sududa, wanajiweka mbali na wewe kabisa, ama wanazuia, wanatumia ushawishi. Basi afadhali zamani, lakini leo ulimwengu kuna mambo mengi yenye kusahilisha uongo na ujanja na hila na vitimbi na khiana. Kuna mambo mengi ambayo watu waweza kutumia vitu hivyo kuweza kurahisisha ili kuwazuia watu na njia ya Allah na dini ya Allah tabaraka wa taala. Wa idha qila lahum, wakiambiwa taalau, njoni, ila ma anzala Allah, aliyoyateremsha Mwenyezi Mungu, wa ila rasuli, na mje kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, raaita almunafiqina, utawaona wanafik, yasudduna anka sududa, wanajiweka mbali na wewe kabisa, ama wanatumia njia za kuzuia haki na ukweli. Wale wa zamani wakiambiwa njoni kwa Allah, kufaru Quraish na wengine waliokuwa pamoja nao, idha qila lahum ittabi'u ma anzala Allah wa idha qila lahum ittabi'u, wakiambiwa fatena ma anzala Allah, qalu, wanasema bal nattabi'u ma wajadna alayhi abaana, sisi tutafata yale tuliyoyapata kutoka kwa wazee wetu, wazazi wetu.
Wanatanguliza mila yao na ujinga ambao waliorithi kutoka kwa enzi ya zamani. Sasa hivi utasikia katika ilmu alhadith na masail fulani ya kisheria watu wamejaza ndani yake Israiliyat, kisa za uongo za hawa Banu Israil. Usikia mtu anasimulia kisa utafikiri ni maneno ya kweli, kumbe ni maneno yaliyonukuliwa na yaliyochukuliwa kisha yakawekwa kwenye vitabu. Ulama wakaita ni Israiliyat. Kwa hivyo kuna wale ambao hawataki dini, wao wanapendelea afadhali utamaduni na ile mila iwe ndio yenye kutegemewa na kufata kuliko kitabu Allahi wa sunnata rasulihi sallallahu alayhi wasallam. Lakini wale waumini wa kikweli, Allahumma ja'alna minhum. Inma kana qawla almu'minina idha du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na. Maneno ya waumini wakiitwa kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake ili wawe ndio mahakimu, wao husema sami'na wa ata'na, tumesikia na tumetii na hatutaki kitu kingine. Sangine utaona watu wakitofautiana kukiwa na kesi, afadhali hiyo kesi ipelekwe kwa wazee kwanza, sio hakaman min ahliha. Mume na mke wakikosana waambiwa watafuteni mahakimu, hakam, wazee ambao ni wa kisawasawa, si wazee wa mtaa wale wachifu wale, si hawa wenye busara, wale wazee wenye busara, kwa sababu hawa na wengine ambao wako kwenye system hii, system iliyo oza, system ya utawala ile iliyooza, ile ni system ya ufisadi na khiana na dhulm. Wallahi hata imeaffect, imeathiri mahakama za Kiislamu ya kidini. Yani leo hukumu haitolewi mpaka kwanza utangulize kitu. Ni mahakama ya Kiislamu basi mpaka utangulize kitu. Ile ukimwona shekhe, wa shekhe pia ni kadhi huyo. Ukimuona shekhe, sasa mwenye haki ni yule aliyetoa senti, yale mapeni yale ndio inahukumu. Ndio kuna jamaa mmoja asema, mimi jamani, watu wanakata, wanachukua kura, wanapiga kura kuchagua mtu. Mimi sichagui mtu, mimi nachagua pesa. Mimi nachukua kura, lakini mimi sichagui mtu yoyote. Manake yule atakayenipa mapeni na senti, ile senti ndio napigia kura yangu, lakini simpigii nani? Simpigii mtu. Hali imefika kiwango hicho ya kuwa watu kuchagua senti hawachagui mtu. Sasa badala ya wale kuwapelekea watu wenye busara ama mashekhe, liannahum yahkumuna bikitabillah, kwa kuwa wao ndio watakayohukumu, watanukulu kauli ya Mwenyezi Mungu na kauli ya Mtume sallallahu, hata hawataki. Au mashekhe wenyewe ndio shida kabisa. Kesi ishafailiwa tayari, ishapelekwa kwenye koti za kitaghuti. Madha tatawaka? Kesi hizo, sheria hizo ambazo ziko pale inategemea ati yaliyotukia, si yale ambayo Mungu ameyahukumu. Kiwa kumetokea jambo moja moja akampiga kofi, basi sheria ni kwamba mtu kupigwa kofi. Hiyo ndio hukumu ambayo imeandikwa kwenye hiyo vitabu, kwa sababu wao si mahakimu, wao sio wenye amri. Mwenye amri ni Allah tabaraka wa taala. Ala lahu alhukmu, hukmu ni yake yeye na amri ni yake yeye Allah tabaraka wa taala, kwa sababu amri ya Mwenyezi Mungu haitiliwi shaka. Sasa wale Waislamu wa kikweli wa kisawasawa wakishajua kwamba hii ni maneno ya Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alayhi wasallam, Wao wanasema sami'na wa ata'na, tumesikia na tumetii, wala hatuna dukuduku yoyote, tuko tayari. Shekhe, tukumu wewe kwa amri ya Allah, ikiwa ni Mungu amesema na ikiwa ndio kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni sheria ya Allah, basi hata kama nitakosa kila kitu mimi niko tayari. Wale waumini wa kikweli itategemea mwenyewe sasa, wewe ni katika wao ama hauko. Balil insanu ala nafsihi basira, kila moja ni mjuzi wa nafsi yake, yajijua. Fakaifa idha asabatuhum musiba, itakuwaje wakipatikana na musiba? Bima qaddamat aydihim, bisababi ma qaddamat aydihim, kwa sababu ya yale yaliyotangulizwa na mikono yao, wao wenyewe ndio wamesababisha kupatikana na hiyo musiba. Thumma jauka, kisha wanakuja kwake, yahlifuna billah, wanaapa kwa jina ya Mwenyezi Mungu, wasema wallah in aradna ma aradna illa ihsanan wa tawfiqa, tumetaka tu wema na tumetaka iwe ni mapatano. Hawa wanafiki ni wajanja sana na ni warongo. Kwa mfano, wakipatikana na musiba na mitihani, wanajua anayeweza kuwaombea Mungu ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini wao hawataki. Shida yao hawana, yani hawaridhiki na maamuzi itakayotolewa na Mtume sallallahu alaihi, wala hawataki sheria za Mungu. Dini ndio inawaudhi. Kuna mmoja asema, shekhe, kuna kesi tutakana tuingilie hiyo kesi tufanye sulh, lakini hawa watu ambao tunaenda kusikiza kesi yao hawataki mambo ya dini, hataki ile mazungumzo na ile sheria iingizwe mambo ya dini. Maana watu hii dini inawaudhi, inawakera, wanaona kwamba ndio itawaharibia, wataka njia za mkato, wataka zile mashortcut zile, ili kisha waweze kuyafikia yale ambayo wanayotaka. Na hapo hakuna kufaulu, hapa ni failure, ni hasara tupu Sheikh. Kwa sababu hizi hukumu za kibinadamu siku zote mtu hawezi kuridhika wala hawezi kuwa na shifa fi qalbihi, hatotosheka, lakini ya Mungu ya kutosha. Umejifungamanisha na nani? Na Allah tabaraka wa taala. Sasa wao wanakwenda kwa waganga, wanakwenda kwa wapigaji ramli, wanakwenda kwa wachawi, wanaenda kwa mizimu, wanaenda kwa majini, lakini kisha wanakuja kwa wewe baadaye, yahlifuna billah, tena wamjua Mungu kweli kweli, wallahi in aradna, sisi tulipokwenda huko sisi hatukutaka illa ihsana, isipokuwa tulikuwa tunataka wema wa tawfiqa, na tulikuwa tunataka maelewano, mapatano ipaweze kupatikana. Sasa hii ni ujanja. Fatara alladhina fi qulubihim maradun yusari'una fihim, wale ambao wana maradhi ya moyo ni wanafiki, utawakuta ya kuwa wafanya haraka kwenda kwa ahlul kufri, shayatin, jini, watu ambao wako katika njia ambayo sio sawa. Yusari'una fihim yaquluna nakhsha an tusibana daira, sema sisi tunawaridhisha watu, lazima tuende kwa system. Kwa ajili gani? Tuogopa sisi tukapata shida. Yani wamwacha Mungu na wamwacha Mtume sallallahu alayhi wasallam, dini ya Allah, sheria ya Allah, ati kwa kuogopa tutapata shida. Je, Mungu akikufanyia mtihani iwe ni shida kabisa, usitoke katika hiyo shida.
Kila siku shida nyingine inakuja, nyingine inakuja, kwa sababu kufri siku zote inakuletea matatizo ya kuendelea. Yaquluna nakhsha an tusibana daira fa'asa Allahu an ya'tiya bil fathi au amrun min indihi fayusbihu ala ma asarru fi anfusihim nadimin. Wenda Mwenyezi Mungu akawafungulia njia na au ikatokea mambo kuwa tofauti, yakawa magumu, wakawa ni wenye kujuta tena. Waswahili wasema majuto ni majukuu. Sasa hizi sheria na mahakama za kitaghuti inaleta majuto, na majuto haya yataleta huzni na yani ukosefu wa mwelekeo wa sawa. Lakini nenda kwa Allah. Sisi tunamuomba Mungu kila siku, tunasema ihdina as-siratal mustaqim, ya Rabbi tuongoze wewe. Sasa yeye Allah tabaraka wa taala ndiyo yuwatosha sisi kutupatia mwelekeo na kutupatia yani ufumbuzi wa matatizo yetu. Ndiyo shifa. Mungu asema Qur'ani, hudan wa shifa wa rahmatun lilmu'minin. Hii Qur'ani hii ni mwongozo kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Isitoshe ni shifaun wa rahma, ni dawa, ni pozo na ni rehma ya Allah tabaraka wa taala. Ulaika alladhina ya'lamu Allahu ma fi qulubihim, hao ndio wale ambao Mwenyezi Mungu yuwajua yaliyomo mioyoni mwao, vifuani mwao. Allah anajua wana nini ndani ya nafsi yao. Hao ni wanafiq, humul munafiqun, wallahu ya'lamu ma fi qulubihim wa sayajzihim ala dhalik, na Mwenyezi Mungu atawalipa yale ambayo waliona wanayoyafanya. Fi qulubihim maradhun fazadahum Allahu maradha, ndani ya nafsi yao wana maradhi, tena maradhi mbaya sana ya kufri. Dhahir warongo, wajifanya Waislamu, wavaa makofia, wavaa kanzu. Saa ingine yuko msikitini kwa ajili ya udaku, ameingia msikitini kwa ajili ya ni informa, kwa ajili ya udaku, ni munafiki. Allah asema ajua yale ambayo yako ndani ya nafsi zao, ya'lamu Allahu ma fi qulubihim fa'arid anhum, waachilie mbali, usijishughulishe na wao. Wa'idhhum, lakini wapatie mawaidha, wape mawaidha. Waqul lahum fi anfusihim qawlan baligha, waambie ndani ya nafsi zao maneno yenye kuathiri, maneno yenye taathira. Afahamishwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba kuna hii sinfi group ambao wako na wewe, wanaishi na wewe, wako kila pahali. Ukiassemble wana assemble na wewe, ukiingia msikitini ukiweka safu wana tena wako mbele mbele, sema amanna, sisi ndio number one kabisa. Lakini Allah anajua ndani ya nafsi yao kuna nini, wanaficha nini. Sasa hawa wasikusumbue, kwa sababu walikuwa wakimsumbua sana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wakati Mtume akipanga, sahaba ridwanullahi alayhim ajma'in waende wakapigane na maadui zao, wao wanakuja wanaleta waswasi, wanatia waswasi kati ya wale majeshi wanayokwenda katika vita. Wanasema watu wamewakusanyikieni, tena ni wengi sana, wao jeshi yao ni wengi. Mwenyezi Mungu awaambia, semeni hasbunallahu wa ni'mal wakil, semeni anayetutosha sisi ni Allah tabaraka wa taala, na yeye ndiyo bora wa kutegemewa. Wanitishia nini Sheikh? Kiwa mimi na Mungu utanihofisha na nini? Wewe ndio huna Mungu, wewe ndio mwenye wasiwasi.
Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam ameona mtu amevaa kwenye mkono wake hizi bangles, naitwa nini kwa Kiswahili? Hizi vyuma vyuma ambao wengine wanavaa bangili. Wanaume pia wengine wavaa bangili, Sheikh. Hiyo ni urembo wa wanawake. Lakini kuna wanaume wengi leo wa kisasa, ulimwengu wa kisasa, wengine wavaa bangili, mabangili, wengine wavaa vipuli kwenye masikio yao, Sheikh. Wal iyadhu billah, ma yastahi. Ar-rijalu qawwamuna ala nisa. Mwenyezi Mungu amewapa hadhi wanaume wawe ndio wasimamizi, hawataki kupambwa. Wale ambao wanaishi na kupambwa ili wajione wako sawa, wako kamili, ni wanawake. Na Allah amesema katika suratu Zukhruf, awaman yunashau fil hilyati wa huwa fil khisami ghairu mubin. Kwa nini wanampa Mwenyezi Mungu, anasema malaika banatullahi, wa kike, malaika ni wanawake wa kike wa Mwenyezi Mungu. Kwa nini wanamnasibishia Mungu wa kike ilhali ya kuwa hawa wanawake kukua kwao, kukulia kwao, yunashau fil hilya, wao wanakulia kwa mapambo ya vipuli na ile silsila na dhahabu dhahabu, na kisha kujipaka hinna hinna zile, unaona? Hiyo ndio kukua kwao. Wakianza wadogo tu wanaanza mapema, na ikija utesi au ikija ugomvi, maskini huwaoni, hawawezi kujitetea, wanalia tu. Sasa kwa nini nyinyi mwajipa wa kiume mnamnasibishia nani? Allah tabaraka wa taala wa kike. Kwa hivyo Mtume amemwona mtu amevaa bangili, uzi uzi nini, akamwambia ya hadha, ewe mtu wewe, toa hii kitu uliovaa, la taziduka illa wahna, wallahi haikuzidishi wewe ila wasiwasi, kwa sababu waamini kwamba hii ni inazuia mapepo na maruhani, sawa na wale wenye kuvaa mahirizi. Ona, hiyo ndio funga, inafunga kila kitu. Asema ukifikiria hivyo, wajua Mungu amekupa yani uhuru, mashaallah. Allah amekupa hifadhi, yeye mwenyewe ndio anakulinda. Akwambia soma tu Ayatul Kursi sabahan wa masaan. Unaona, Allah amekupa kila kitu, lakini wewe hutosheki mpaka uvae mabangili, mpaka uvae uzi, mpaka sijui uvae vitu. Mtume akamwambia hii haikuzidishi isipokuwa ya kutia wasiwasi tu, kwa sababu na mahofu bila hii leo nimesahau kuvaa, nimesahau kuvaa le bila bangili leo, tayari wasiwasi imefanya nini? Imekuingia, inakuzidishia hofu. Sasa itikadi hizi haimzidishii mtu isipokuwa inamzidishia wasiwasi. Kwa hivyo Allah asema fakaifa ulaika alladhina ya'lamu Allahu ma fi qulubihim fa'arid anhum, hawa wachana nao, wa'idhhum, lakini usiwaache kwa kuwa hutozungumza nao, ushawajua, wapatie mawaidha. Ndio dawa ya nafsi. Dawa ya nafsi ni mauidha. Tumesema alqalbu yasda kama yasda alhadid wajilauhu almauidha. Hii nafsi inashika kutu kama vile chuma inavyoshika kutu, ndio hii nafsi pia ikiwa katika maasiya na shari na kila saa inaona machafu, inashika kutu. Sasa kusafisha kwake, kutakasa kwake, kwa sababu chuma pia husafishwa, ni mauidha, ni mazungumzo ya dini. Ala bidhikrillahi tatma'innu alqulub, hajueni utajo wa Mwenyezi Mungu ndio yenye kuleta utulivu wa moyo. Kwa nini watu wakichanganyikiwa na wengine Wakaanza kupoteza na akili yao kupotea, wakashika wazimu, wakawachizi. Mwisho wapelekwa wapi? Waenda kusomewa nini? Qur'an. Hospitali haifai, hata wakidungwa masindano hawasikii, lakini wapelekwa akili kwenda kufanyiwa kisomo Qur'an, kwa sababu ile Qur'an ndiyo inaleta utulivu. Maneno ya Allah ndio viumbe vyote, ni binadamu tu hawaogopi, lakini viumbe vingine vyote wanaogopa. Shetani akisomewa Qur'an, jini akisomewa Qur'an, saa hiyo hiyo yeye anza kulalamika, anakimbia, sema wacha. Utaona mtu akizungumza yeye mwenyewe, tunatuchoma sijui toka basi, kama kwa nini umeingia hapo kwanza? Lakini nenda umpigie ngoma sasa, huyo aliyepatikana na hiyo maradhi mpeleke pale ambapo kuna ngoma. Inshallah siku hizi kuna watu wenye kufanya ruqya. Kabla ya kufanyiwa ile ruqya tayari unawashiwa kaseti ya Qur'ani. Haya, hapo unaona vituko sasa. Lakini sasa yule mtu aliyechizika, yule aliyepata masi ya jini, mpeleke mahali ambapo kuna ngoma, utaona vile atashika wazimu zaidi, tachizika kabisa, kwa sababu yale maneno hayatulizi Sheikh, hayaleti utulivu. Mwenyezi Mungu anasema wastafziz man istata'ta minhum bisautik wa ajlib alayhim bikhaylika wa rijlik washarikhum fil amwali wal aulad wa'idhum wama ya'idu ash-shaytanu illa ghurura wal iyadhu billah. Shaitani alipokiuka amri ya Mwenyezi Mungu na akamwomba Mwenyezi Mungu amwache sasa washughulikie hawa wanadamu, ndio sababu ya yeye kutolewa katika pepo kuteremshwa chini. Mungu amemruhusu, ambia wewe afri, wewe nenda kwa hawa ambao wao hawana mwelekeo wa sawa, wavamie. Wastafziz man istata'ta. Neno la istifzaz ni kutia hofu na wasiwasi. Sasa watishe hawa, watie hofu bisautika, kwa sauti yako. Watu wakisikia nyimbo sema bana, mimi nikisikia nyimbo fulani, mimi nikisikia taarabu tu ikipigwa, hata mwili wote inafanya nini? Siwezi kutulia shekhe, usinilaumu shekhe. Everybody have a hobby. My hobby is to listen to music. Mimi hobby yangu ni kusikiza nini? Kusikiza nyimbo. Kumbe hii ni istifzazi ya shaitani, waliyadhu billah. Waajlib alaihim bikhailika, wavamie kwa mafarasi yako, warijlika, na kwa miguu. Washarikhum fil amwali wal aulad, shirikiana na wao katika mali, na hakuna fitna kubwa kuliko mali. Shaitani wote wako pale. Mtume anasema shaitani yuko sokoni, usiwe ni mtu wa kwanza kuingia sokoni. Shaitani yuko wapi? Mashaitani wamejaa sokoni tele, kwa sababu ni mahali ambapo watu wanabadilishana nini? Wanabadilishana mali. Shaambia shirikiana na wao na watoto wao. Watoto hutafutwa kwa maombi. Kabla hujafanya kitendo cha ndoa ya kutafuta riziki ya watoto, unaambiwa sema Allahumma jannibna shaitana wa jannibi shaitana ala ma razaqtana. E Mola, tuepushe na shaitan na kile utakachoturuzuku insha Allah, epusha naye shaitani akae mbali nayo. Bila kusema hivyo, huyo atakayezaliwa atakuwa sawa kweli? Hawezi kuwa sawa, kwa sababu hajazaliwa kwa maombi. Hujamuomba Mwenyezi Mungu akuepushe na shaitani. Usione ajabu sasa kijana akianza kuinukia, akainukia kwa ukora, usumbufu. Watoto wa siku hizi hawasikii, ndio story ya mwisho sasa. Watoto wa siku hizi hawasikii. Hakuna mtu anayechunguza, anayeangalia kuzaliwa kwa hawa watoto wampatikana kwa njia gani. Wengine wamefanya starehe kwa njia ya kishetani, ndio riziki ya yule mtoto akapatikana, hawakufata sheria.
Hawakutaka nidhamu iliyowekewa na dini ya nani? Dini ya Allah tabaraka wa taala. Allah asema wa'idhhum, wapatie mawaidha. Wa qul lahum fi anfusihim qawlan baligha, waambie ili ipate kuingia ndani ya nafsi zao maneno yenye taathira yatakayoingia katika nafsi zao. Ndio suluhisho pekee ya kuamiliana na wanafiki. You cannot fight them. Mnafiki huwezi kupigana naye kwa sababu yuko na wewe, jifanya Muislamu. Waswahili wasema kikulacho kingoni mwako. Ni mtu ambaye unaishi naye, unalala na yeye, unaamka na yeye, unaingia naye msikitini, ni ngumu kwa sababu haji kwako wewe face to face. Lakini njia pekee ya kuwaweza wanafiki ni kuwazungumza. Munafiki sifa zake ni vipi? Hawezi kukaa wallahi. Kuna mtu nimeambiwa akiona mashehe katika ile kikao yeye waondoka. Hata siku moja ampiga kelele kabisa, huyu asije hapa, huyu asiingie hapa, huyu asiingie hapa, kwa sababu ile sura na yale anayoyafikiria atayasikia kutoka kwa wewe, ittaqillaha, ogopa Mwenyezi Mungu. Hayo ndio yanamsumbua, kwa sababu yeye ni mtu wa mizimu, yeye ni mtu wa maruhani, mashetani, mtu wa majini, anataamiliana, anaamini vitu hivyo. Hata mambo yake yote anayoyafanya anayafanya kupitia kwa kupigiwa ramli na kuendelea huko. Sasa akiona mambo ya athari za kidini, ile sura, wallahi mtu ananiambia na ni kiongozi, apige kelele kabisa, huyu asiingie hapa, asiingie hapa kwenye kikao, na akiingia yuaondoka. Kwa hivyo Allah asema wapatie mawaidha na useme maneno ambayo yenye kuingia ndani ya nafsi zao. Watachomeka wengine, hawezi kukaa, watakimbia. Ndio Suratul Baqara ukisoma waumini mwanzo imezungumziwa aya moja aya mbili, na ya ayuha nasu pia watu ni aya mbili tatu, lakini aya ya munafiq aya 13 imefuatana. Soma tu Suratul Baqara, hisabu alafu ni aya ngapi ambayo Mwenyezi Mungu amezungumzia juu ya tabia ya nani? Tabia ya wanafiki. Hiyo ndio njia pekee ya kuwaweza wanafiki. Hawezi kukaa na watu, baadaye atakimbia, ataenda kwa watu wake. Wama arsalna min rasulin illa liyuta'a biidhnillah. Allah asema hatukutuma mtume illa liyuta'a biidhnillah, isipokuwa atiiwe kwa amri ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Walau annahum idh dhalamu anfusahum, lau wao wakidhulumu nafsi zao, fastaghfaru llaha, jauka, wakaja kwako wewe, fastaghfaru llaha, wakaomba msamaha Mwenyezi Mungu, wastaghfara lahum rasulu, na mtume akawaombea msamaha, lawajadu llaha tawwaban rahima, wangempata Mwenyezi Mungu ni mwingi wa msamaha na ni mwenye huruma sana. Allah asema hawa mitume hawajisemei wao wala kujitangaza wao, wametumwa na Mwenyezi Mungu, na ile taa ya kuwatii wale mitume ni kwa amri ya Allah tabaraka wa taala, si kwa kuwapendelea, si kwa kuwa wao wana yani tofauti fulani, lakini taa yao ni kwa idhni ya Mwenyezi Mungu, na kule kuwatii pia ni Mungu mpaka atake. Kuna mtu ambaye anaweza akajipatia hidaya mpaka Mungu akupe hiyo hidaya. Ndio unakuta ya wengine ni watiifu, wanyenyekevu, na wengine ni wakorofi. Wengine ni wanyenyekevu, wapenda dini, lakini wengine ni wakorofi, wachukia dini. Sababu ni nini? Sababu hii huku kuamini na kupenda dini mpaka Mungu mwenyewe atake, biidhnillah. Allah asema wama arsalna min rasulin Illa liyutaa biidhnillah, isipokuwa wasikizwe kwa idhni ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Na Mwenyezi Mungu atujalie, atupe taufiki insha Allah. Mtume wetu rehma na amani iwe juu yake ametaka sana ami yake aamini, tamke la ilaha illa Allah. Hata wakati ambapo yulikuwa yuko katika sakaratul mauti wafa, amejaribu kumkumbusha ile neno lake la mwisho liwe ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Tafadhali. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah. Allahumma rabb hadhihi da'wati at-tamma was-salati al-qa'ima tukhlifu al-mi'ad. Walau annahum idh dhalamu anfusahum, lau wakidhulumu nafsi zao wakafanya makosa na madhambi, jauka, wakaja kwako wewe, fastaghfarullaha, wakamuomba msamaha Mwenyezi Mungu, wastaghfara lahumur rasulu, na mtume akawaombea msamaha, lawajadu llaha tawwaban rahima, wangempata Mwenyezi Mungu ni mwingi wa msamaha na ni mwenye huruma. Wangebadilisha tabia yao ya kuwa ni wanadamu hawakosi kufanya makosa, kila mmoja anafanya makosa, lakini wakifanya makosa kama wangeomba msamaha Allah tabaraka wa taala, na kisha waende kwa mtume, kwa sababu mtume alikuwa hai wakati huo, mwambie ya Rasulullahi, sisi tumefanya makosa, tuombee msamaha Allah tabaraka wa taala. Basi mambo yangekuwa ni rahisi, lakini hawataki, wanataka kuendelea na hiyo tabia yao mbaya ya kumuasi Mwenyezi Mungu. Hii inamaanisha ya kuwa anayeomba msamaha ni Mungu, si mwingine. Lakini mtume anaweza akakuombea wewe msamaha, si umuombe mtume. Angalia hapa makosa.
Wengine wanakusudia kumwomba mtume mwenyewe kabisa, wasema bihaqi au bijahi, biquwa, ile uwezo ambayo alionayo mtume ndio unisamehe Mungu kupitia kwa uwezo wake. Hii ilikuwa inaruhusika wakati mtume yuko hai. Kwa mfano, unaenda kwake, ya Rasulullah, niombee msamaha nani? Allah tabaraka wa taala. Lakini baada mautihi, baada ya kufa kwake, huwezi kupitia kwa mtume ukaomba msamaha Allah tabaraka wa taala. Ndio ulama wakasema ile tawassul ambayo inayofaa, kuna atawassul almashru' na atawassul almamnu'. Ile tawassul ambayo inayofaa ni tatu peke yake, ndio unaweza ukatawassal. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wabtaghu ilayhi alwasila, enyi mlioamini muogopeni Mwenyezi Mungu kisha mtafute njia kupitia kwake yeye. Ni mfano utawassul bi asma'illahi alhusna, hiyo ni 100%. Walillahi alasmaul husna fad'u biha, Mwenyezi Mungu ana majina mazuri, pitieni kupitia kwa majina hayo muombeni Mungu. Sema ya Rahman, ya Rahim, ya Wudud, ya Quddus, ya Burhan, ya Aziz, ya Mannan, ya Khaliq, ya Razzaq, ya Fattah, ya Malik, ya Muhaimin, Al-Aziz. Someni hayo majina kisha mumuombe Allah tabaraka wa taala. Tumesema lillahi 99 isman, Mwenyezi Mungu ana majina mangapi? 99. Man ahsaha, yule ambaye ataweza kuzidhibiti hayo majina akayasoma na akamwomba Mwenyezi Mungu Azza wa Jal, takuwa ni sababu ya yeye kuingia peponi. Na jina ya 100 ni Ismullahi al-A'zam, ni kalimatu Allah ambayo imehold majina hayo yote. Watu hawataki mpaka wapitie bijahi Sheikh Abdul Qadir Jailani. Sheikh, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi. Hakutajwa isipokuwa kwa wema wake, lakini yatawassal, anatawassal kwa shekhe ambayo yuko kaburini, fa innahu bihaja, anahitaji yeye amwombee Allah tabaraka wa taala. Kana sheikhun da'i wa salih tad'u lahu, lakini la taqul bihaqihi wala bijahihi, khata, ni makosa makubwa kabisa. Si wataka kuomba majina ya Mwenyezi Mungu unayatanguliza kisha unamwomba Allah tabaraka wa taala. Tawassul ya pili ambayo inayofaa na ametufundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam ni an tatawassala bi'amalika alhusna, matendo yako mazuri. Nakumbuka at least, ingawa sisi ni wavivu na tuna upungufu sana, tuliyofanya wenyewe ni kidogo, lakini at least kuna siku umefanya jambo kwa ajili ya Allah. Ni kama wale watu watatu ambao wamefungika kwenye ile pango, wantoka vipi? Ile pango imefunguka kwa kila moja kutawassal kupitia kwa amali yake nzuri aliyofanya. Mmoja amewatukuza sana wazazi wake, hakulala mpaka kuwapatia maziwa wao. Hiyo ni ya pili. Ya tatu ni utawassal kwenda kwa mtu ambaye ni mwema. Taqulu Sheikh Muhammad Hassan, ana araka biannaka rajulun salih, Mwenyezi Mungu akuzidishie na kuona wewe ni mtu mzuri. Ya akhi alkarim, ud'u Allah li, niombee nani? Allah tabaraka wa taala. Hapo Mwenyezi Mungu asema fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasul law jauka, lau kama wangekuja kwako wewe Fi hayatihi, wakati alipokuwa hai, wakamuomba msamaha Mwenyezi Mungu, ukawaombea wewe msamaha. Ni mtu akuombee Allah, lakini mwache huyo aliyekufa. Innaka la tusmi'u al-mauta wala yusmi'u summa ad-du'a, huwezi kumfanya alokufa ukamfanya kuwa ni mwenye kusikia kabisa. Ni kama vile yule sum, mtu ambaye ni kiziwi hasikii, huwezi kumfanya asikie. Ndio huyu aliyekufa maanawiyan wa hisiyan, huwezi kumfanya yeye pia awe ni mwenye kusikia. Watu waenda makaburini shekhe, tena wanakaa siku kadhaa, siku nyingi, masaa, maombi yote yanaelekezwa kwa yule yule aliyekufa. Jana kuna mwenzangu ameniuliza, shekhe, sisi tunaona makaburini watu wajua wengi hawayasikii haya. Asema makaburini sisi tuwasikia watu, mtu wakati anapozikwa unasema bijahi fulani la tuadhib hadha almayit, kwa ajili ya uwezo wa shekhe fulani, wali fulani, Sheikh Uwais, Sheikh Abdul Qadir Jailani, wa shekhe, kila mmoja ana shekhe lake kwa uwezo wake na pawa yake, au kwa uwezo wa Mtume. Usimuadhibu nani? La tuadhib hadha almayit. Ni oda basi hiyo, na oda zote ni za Mungu, lakini sisi tuna oda zingine, tunatoa oda, tunamwambia yule malaika yule mwenye kumkalisha yule mayit, anamuuliza man rabbuka, anamwambia huyu ni wetu, huyu ni nani? La tuadhib, usimuadhibu huyu, maana laana ni amr. Soma katika sigha ya lugha hii, la hapa ni amri, unaamrisha usiadhibu huyu maiti. Ama atawassul almamnu ni kutawassul kupitia kwa amwat, watu waliokufa. Wengine wanatawassul kupitia kwa wazee wao, wasema usipomfanyia yani sadaka ya kichinjo kufukuza yale mapepo, yani shekhe amekufa, mzee amekufa, ati ameondoka na majini. Sasa usipochinja majini yake yatakuja wapi? Maruhani yake yataingia ndani ya nyumba. Yote hii ni waswasa shaitania, ni mambo shaitani amepanga, akawapambia watu, akawaonyesha, akawaambia hiyo ndiyo njia ya kufuata. Tumsikize Mwenyezi Mungu Azza wa Jal na alotufundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sema mkifanya hivyo, lawajadu Allah, wangefanya hivyo wangempata Mwenyezi Mungu ni tawwaba rahima, ni mwingi wa msamaha, nasamehe sana. Mungu hachoki, fanya omba anakusamehe, na kisha utamwona Allah tabaraka wa taala ni mwenye huruma kwa waja wake wanyenyekevu, waaminifu, watu wa tauhid. Mwenyezi Mungu anawapenda sana wale watu wanaochukia shirki, Allah anawapenda. Allahumma ja'alna minhum. Fala wa rabbika la yu'minun, na apa kwa haki ya Mola wako hawawi wenye kuamini, hata yuhakimuka, mpaka wakufanye wewe ndiyo hakimu, fima shajara bainahum, yale yatakayotokea kati yao, yale watakayotofautiana na yatashindikana, mpaka wakutangulize wewe kuwa hakimu. Thumma la yajidu fi anfusihim, hawawezi kupata ndani ya nafsi zao harajan, uzito, taabu, dhiki, mimma qadaita, kwa yale uliyoyahukumu wewe. Wayusallimu taslima, na watakuwa wenye kunyenyekea, yani unyenyekevu wa kikweli. Allah anaapa kwa sifa zake na kwa uwezo wake, anaapa kwa jina yake mwenyewe. Wewe huwezi kuapa kwa jina yako, wala huwezi kuapa kwa jina ya mzee wako na babu yako, wala huwezi kuapa kwa kiumbe yoyote. Man halafa bighairi llah faqad ashraka. Mtume anasema atakayeapa Kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu tayari ameingia nini? Katika shirki. Watu walikuwa wakisema wal Kaaba, na hapa kwa nini? Kitu kikubwa sana. Ndio hata wale mushrikina wakamwambia Rasulullah, watu wako pia sisi tunawasikia. Wewe tuambia sisi ndio mushrikina, hata watu wako sisi tunawasikia wakiapa kwa Kaaba. Ndio asema msiseme wal Kaaba, semeni wa rabbul Kaaba. Mnaapa kwa Mungu wa nani? Mungu wa al-Kaaba. Kwa hivyo Allah ana uhuru, yeye ndio mwenye uwezo, ndio mwenye nguvu, ndio mkubwa. Wengine wote ni warongo, mkubwa wa urongorongo tu. Ndio anaapa kwa jina yake, kwa sifa yake, la yu'minuna hatta yuhakimuka. Wallahi hawawezi kuwa ni Waislamu wa kikweli mpaka wakufanyie wewe ndio jaji wao, wakutangulize wewe. Ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulih, enyi mlioamini Waislamu, Mungu anazungumza na sisi tena mazungumzo ya wazi kabisa, direct, sio indirect. Msitangulize chochote kabla ya Allah na mtume wake. Kwa hivyo mpaka wakufanye wewe uwe ndio hakimu, wakubali kuhukumiana kwa Qur'ani na kwa sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fima shajara bainahum, kwa yale yatakayotokea ugomvi na tofauti na ikhtilafu na nini, anything, anything. Hapa haikubaki fima, chochote ambacho kwamba kitakachotukia baina yao mpaka waseme dini yasema nini, sio koti inasema nini, sio constitution inasema nini, mpaka waseme Qur'ani inasema nini, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema nini juu ya hili jambo. Na hapo ndipo kuna mtihani kweli kweli. It seems that all of us we are failure, wal iyadhu billah. Wallah, ni wachache kabisa ambao wana imani na Qur'ani na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ulimwengu mzima leo haitaki sheria za Kiislamu, sheria ya dini hawataki, hata nchi za Kiislamu hawataki, kwa sababu wataka kufanya vituko vyao na mambo yao, wataka kupitisha. Lakini Qur'ani, hata kama wewe ni nani, ni ndugu yake fulani, ni mkubwa nani, Mtume sallallahu alayhi wasallam amemwambia Fatima, ewe Fatima, usinitegemee mimi, la ughni anki shay'a, mimi siwezi kukutosheleza chochote, jitegemee wewe mwenyewe kwa amali yako. Lakini kuna wale ambao leo wasema sisi we are royal family, sisi tumetoka katika familia ya utukufu, tunzaliwa na ile utukufu sisi, nahnu ashraf, huu utukufu tumezaliwa naye. Kwa hivyo uko peponi sisi ni VIP, kwa akhira sisi ni VIP. Nyinyi tafuteni ndia ya kupita kuingia, hakuna VIP akhira. VIP ni amal na ibada. Njoo hapa mbele, tangulia kuliko watu, njoo uadhini, sio mwache muadhin peke yake. Inshallah njoo usome dini, hapo ndipo utaingia VIP. Tunamuomba Mwenyezi Mungu an yuwaffiqana bima yuhibbuhu wa yardahu wa an yaj'alana mimman yastami'una alqawla